Kwa niaba ya mchungaji kiongozi Reverend Ignas Mpunga, Dr. to be, tunamtukuza Bwana kwa neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Na yuko safarini na ametupa baraka zote za kuendelea na Miracle Monday. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nasikia Roho Bwana ananiambia nikwambie kitu. Kuna miujiza mingine ambayo huwa inatokea instant. There is an instant miracle. Amen. Miujiza ya papo kwa hapo and the progressive miracle. Miujiza ambayo inachukua hatua kadhaa. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna instant miracle, miujiza ya papo kwa hapo. Amen. Unaweka mikono juu ya mtu alafu pepo zinainuka au bila pepo kuinuka, lakini kitu kinabadilika hapo hapo. Amen. Lakini kuna progressive miracle, miujiza ambayo inachukua hatua kadhaa ili kuweza kutokea. Amen. Kwa mfano wa progressive miracle, miujiza unaochukua hatua kadhaa ni muujiza wa mtoto. Tutashangaa sana ukisimama hapa madhabahuni ukasema namshukuru Mungu nimeombewa jana halafu leo nina mtoto. Tutakushangaa, si ndio? Amen. Kwa sababu hiyo ni progressive miracle, inachukua miezi 9 ili iweze kutimia. Amen. Lakini ukisimama ukasema nilikuwa naumwa mgongo, mgongo umeachia. Nilikuwa naumwa figo, figo zimeachia. Instant miracle inaweza kutokea. Bwana asifiwe. Sasa nakuandaa ili kwamba ufahamu kusaidie kuweza kujua kile ambacho unataka Mungu akutokee kiko eneo gani. Amen. Inakuandaa ili ujue kile ambacho unataka Mungu akutokee kiko kwenye maeneo yapi. Usije ukasema mchungaji, mimi nimeomba sana, huu ni mwezi wa 10 na Bwana hajanitokea. Tutakuuliza umemwomba Bwana nini? Amen. Kama ni mtoto maanake una miezi 9 ndio itimie. Amen. Na pengine sio 9, inaweza kawa 10 mpaka 12. Amen. Kwa maana ya hatua ya kwanza, ya muujiza kutokea mpaka hatua kadhaa. Amen. Mpaka hatua za kliniki, halafu ndipo tuone muujiza. Kwa hiyo nakuandaa kiakili, kisaikolojia na kiroho kujua kwamba lile jambo ambalo unamtaka Bwana kwa hilo, huo muujiza ambao unataka huenda ukawa ni progressive. Amen. Ni muujiza endelevu, yani muujiza unaochukua hatua kadhaa. Bwana asifiwe. Sasa kama haujui kwamba huu muujiza ukoje, mchungaji kiongozi yupo, wachungaji wasaidizi tupo, mama mchungaji yupo, na yeye ni mchungaji msaidizi hapa kanisani kwetu. Kwa hiyo unaweza ukamuuliza, hivi jambo langu ambalo liko 1 2 3 liko kwenye aina ipi ya muujiza? Amen. Amen. Miujiza kama ya nyumba na nini, miujiza ambayo inaweza kuwa kokote kokote. Inaweza kuwa kwenye progressive, lakini pia inaweza kawa kwenye instant. Mbona kuna watu wanashtuka? Is it, si ndio? Yeah. Shida ni kwamba tumekariri kwamba mtu kuwa na nyumba lazima apate kiwanja, aweke matofali, aweke msingi, halafu aweke paa, apaue na kila kitu. Tumekariri. Lakini formula ziko hivyo. Unaweza nunua nyumba na maisha yakafanyaje? Yakaendelea, si ndio? Kwani shirika la nyumba la taifa si linauza? Si ndio? Yeah, it can be an instant miracle. Instant miracle. Kwamba imetokea ghafla, una hela, Bwana amekupa muujiza wa fedha milioni 500, halafu shirika la nyumba limetangaza nyumba Bagamoyo, na wewe umeenda mara moja umesaini, imeisha, umeweka hela kwenye akaunti zao, biashara imeisha. Tayari una ni muujiza wa papo kwa hapo. Lakini huo huo unaweza ukawa pia ni muujiza progressive, kwamba muujiza ambao unachukua hatua kadhaa, kwamba wewe ukaanza kununua kiwanja, ukaja ukaanza kujenga mpaka nyumba ikaisha, ikakuchukua miaka 10 kuingia ndani. Bwana atusaidie sana. Sasa leo katika kutaka muujiza ambao wewe unautaka kutoka kwa Bwana, nataka tujifunze kwa habari ya ukiri wako ni muujiza wako. Ukiri wako ni muujiza wako. Ukiri wako ni muujiza wako. Ukiri wako ni muujiza. Kichwa kinasema ukiri wako ni muujiza wako. Na hapo tunaangalia nguvu iliyoko katika ulimi katika kusababisha muujiza. Tunaangalia nguvu iliyoko katika ulimi wako inavyosababisha muujiza. Nguvu iliyopo katika muujiza wako inayosababisha iliyopo katika ulimi wako, jinsi ambavyo inasababisha muujiza. Kwa maneno mafupi tunasema ukiri wako ni muujiza wako. Mwambie jirani yako, ukiri wako ni muujiza wako. Ukiri wako ni muujiza wako. Halafu jiambie, ukiri wangu ndiyo muujiza wangu. Jiambie tena kwa nguvu, ukiri wangu ndiyo muujiza wangu. Ukiri wangu ndiyo muujiza wangu. Ukiri wangu juu ya jambo nalolitaka ndiyo muujiza wangu. Ukiri wangu juu ya jambo ninalotaka kwa Bwana ndiyo muujiza wangu. Ukiri wangu unazaa muujiza. Ukiri wangu unazaa muujiza. Sasa hiyo imekaa vizuri zaidi. Ukiri wangu unazaa muujiza wangu. Bwana asifiwe. Sasa ukiri ni nini? Ukiri unayeandika. Ukiri. Sasa wale wa kanda ya ziwa tusaidiane hapo. Ni ukiri. Sawa? Ukisema ukiri wa L unakuwa ni ule wa kusukia mikeka. Sawa? Ukisema ukili ni ule wa kusukia mkeka. Ila ukisema ukiri manake ni maneno unayoyatamka. Kwisha habari yako. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo tunachokisema hapa sisi hapa tunasema ukiri, ara ra. Amen. Ukiri. Sasa tunaposema ukiri, ukiri ni nini? Sasa usipate shida, umeshaelewa. Ukisikia elo usipate shida. Amen. Ukiri tunasema ni tamko la kiimani la mambo ya maana ya kwanza hiyo ni tamko la kiimani la mambo yaliyoko ndani ya moyo. Kwa ufupi kabisa, ukiri ni tamko la kiimani la mambo yaliyoko ndani ya moyo. Ukiri ni tamko la imani la mambo ambayo yameujaza moyo. Biblia inasema yaujazayo moyo ndio yatokayo, si ndio? Amen. Kile kinachotoka kwenye moyo ni kile kilichojaa ndani ya moyo. Sasa ukiri unaunganisha na imani katika maneno ambayo kimsingi yametoka kwenye jambo ambalo liko ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo kukiri kwa maana nyingine ni kuweka muhuri wa maneno au kwa maneno mambo ambayo yako ndani ya moyo. Ni kuthibitisha mambo ambayo yako ndani ya moyo. Bwana asifiwe. Kukiri, maana ya pili ya ukiri. Ukiri ni tamko la kiimani la ahadi za Mungu zinazosema juu ya muujiza wako. Maana ya pili, ukiri ni tamko la kiimani la ahadi za Mungu zinazosema juu ya muujiza wako. Tamko la kiimani linalotamka ahadi za Mungu. Ni tamko la kiimani linalotamka ahadi za Mungu, ambazo ahadi zile za Mungu zimebeba muujiza wako. Maana ya pili, ile ya kwanza ni maana ya kawaida kabisa, a normal definition, ile ya kwanza, si ndivyo? Hii ya pili sasa ndio ya kibiblia, kwamba hapa ni tamko la kiimani ambalo tamko hili lina vitu vikubwa viwili kama sio vitatu. Cha kwanza, tamko la kiimani ni tamko ambalo linahusisha imani. Amen. Na imani ni nini? Ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Amen. Kwa hiyo ni tamko. Tamko maana yake Kiswahili cha tamko tena. Naam? Hicho ni Kiingereza. Tamko maana yake ni kusema maneno. Amen. Maneno ambayo maneno haya ni yaliyoshikamanishwa na imani. Amen. Yaliyoambatana na imani. Ni maneno yaliyoambatana na imani, ambayo maneno haya ni maneno yaliyobeba ahadi za Mungu. Na hizi ahadi zina sifa ya kubeba au kushikamanishwa na muujiza ambao unautaka kwa Bwana. Hiyo imekaa sawa? Bwana asifiwe. Imekaa sawa sawa. Tunaposema ukiri ni tamko, maana yake kile ambacho sasa unakikiri ndio kinachokwenda kutokea kama umekikiri kwa imani na umekiri ahadi za Bwana juu ya kile ambacho unakihitaji kwa Bwana. Na katika hali halisi ni kwamba mambo mengi ambayo tunayataka kwa Bwana yote yamebebwa kwenye ahadi za Bwana. Amen. Na ukiri wetu unapaswa kuambatana na neno la Bwana. Manake kuyasema yale mambo ambayo tunayataka yapate kutokea kwa kuambatanisha na neno la Bwana. Kwa maana nyingine ni hii, lazima tujue lile jambo ambalo unalitaka Mungu akutokee. Mungu amesema nini juu ya jambo lile? Mungu amesema kipi juu ya lile? Mungu amesema nini juu ya kile? Na hapo ndipo ambapo ukishakumbuka na ukaweza kusema sawa sawa na kile ambacho Mungu amekisema, kuna jambo linatokea kwenye ulimwengu wa roho la kusababisha kile kitu kitokee kwenye ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Umewahi kuona kuna watu wanatembea barabarani wanaongea? Umewahi kuona kuna watu wanatembea barabarani wanaongea? Umewahi kuona? One of the things ambacho huwa wanakifanya kwenye ulimwengu wa roho, kuna vitu wanavitamka, they declare. Kuna vitu wanavitamka wakiwa wanakiri kwamba vipate kutokea kwenye ulimwengu wa mwili na vinakuwa. Amen. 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 Hizi ni siri za ufalme za kusababisha matokeo na miujiza kwenye maisha yetu. Kwa hiyo lazima mtu uweze kuwa na uwezo wa kutamka maneno ambayo unataka yatokee juu ya kile ambacho unataka kitokee, juu ya mambo ambayo unataka yatokee. Vile unavyotamka, vile yale unayoyakiri ndiyo yanayokuwa. Kile unachokikiri ndio kinachokuwa. Kile unachosema ndio kinakuwa. Vile unavyosema ndio kinakuwa. Unaweza ukasema kitu ambacho hakijawahi kuwaza kitatokea, na baada ya muda fulani kikatokea. Sasa unaposema kwenye ulimwengu wa roho unaamrisha vitu. Kumbuka mwanadamu ana sifa ya kuwa Mungu. Ngoja nishuke kidogo hapa chini unielewe. Mwanadamu, moja ya sifa ya sisi, wangapi tunajua sisi ni miungu?
Nianzie hapo, utanielewa vizuri kwenye kukiri. Wangapi wanajua hilo? Nyosha mkono. Okay, hata kama haujui, tukujulishe. Kwa mujibu wa maandiko, wewe ni Mungu mdogo. Amen. Wale miungu wametajwa kwenye neno la Bwana ni pamoja na mimi na wewe. Bwana asifiwe. Na moja ya sifa kubwa ya Mungu ni nini? Uumbaji. Moja ya sifa kubwa ya Mungu, moja ya sifa kubwa ya Mungu ni nini? Ni uumbaji. Kwa hiyo kama mimi nina sifa za uungu, mimi nina uungu ndani yangu, maana yake nina chembe chembe za neema ya uumbaji. Amen. Nina chembe chembe za neema ya uumbaji. Na moja ya hatua ya uumbaji huwa ni kutamka. Biblia inasema kwenye Mwanzo 1, Mungu akasema na iwe ikawa. Now sasa umeanza kunielewa. Amen. Moja ya tool, moja ya kifaa cha uumbaji ni kinachotumika kwenye uumbaji ambacho Mungu pia alikitumia ni kutamka. Akasema na iwe nuru, ikawa. Na iwe ikawa. Na iwe ikawa. Na iwe ikawa. Kwa hiyo kama wewe na mimi tuna neema na tuna ile hali ya uungu ndani yetu, maana yake tuna ile capacity ya uumbaji. Haiwezi kumfikia Mungu Baba moja kwa moja kwa sababu yeye ni Mungu wa miungu yote. Maana yake yeye anatumiliki na sisi wenyewe miungu wadogo. Kwa hiyo hatuwezi kulingana na capacity yake, lakini tuna sehemu ya uweza wa uumbaji. Amen. Amen. Na nimesema moja ya tool ya uumbaji, moja ya kifaa cha uumbaji hata Mungu alikitumia ni kwa maneno. Akasema na iwe ikawa, na iwe ikawa, na iwe ikawa. Kwa hiyo inanipa kuhitimisha kwenye hilo eneo kwamba kumbe unapokuwa unasema, unapokuwa unazungumza, unapokuwa unakiri, ni sawasawa na unaumba katika ulimwengu wa roho. Chochote unasema unakiumba, chochote unasema unakiumba, chochote unasema unakiumba. Maana yake ni kwamba unapaswa kuchagua, je, uumbe mema au uumbe mabaya, uumbe kizuri au uumbe kibaya, uumbe kikubwa au uumbe kidogo, ila chochote unachokisema kwa imani umekiumba. Today we are here. We are changing our situations. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So chochote ambacho unakikiri, unachokitamka kwenye ulimwengu wa roho unakiweka. Yaani kwa kukubali ama pasipo kukubali, kwa kutaka bila kutaka, ili mradi kimetoka kinywani mwako tayari umekiumba. Na ukumbuke ya kwamba hauwezi kusema kitu ambacho hakiko moyoni, kwa sababu the Bible says kiujazayo moyo ndio kiutokayo. Haya. Kijazayo moyo ndio kiutokayo. Maana yake chochote ambacho unakisema tafsiri yake ni kwamba kimetoka moyoni na kimejaa. Wacha kuangalia mtoto, sikiliza mahubiri. Chochote ambacho unakisema maana yake wewe umekitoa kwenye moyo wako, maana yake umekitoa kule ndani na ndio kilichojaa moyoni. Na unapokisema maana yake kwenye ulimwengu wa roho umekiumba kiwe sawa sawa na ulivyosema. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utagundua kumbe kuna miujiza mingi sisi ndio tumeiua badala ya kuifanya iwe hai. Utagundua kuna miujiza mingi sisi ndio tumesababisha isitokee badala ya kufanya itokee. Sasa nisomee Luka. Yule mtu mmoja kwenye TV angekuwepo leo angeniokoa sana. Luka 6:45b. Alafu mwingine anayesoma Luka anyoshe mkono nimuone. Anayesomea Luka.
Jacobo katika jina la Yesu. Luka 6:45b. Mke wako Mithali 18:21. Mama Epa Warumi 10:9 mpaka 10. Mchungaji ana mtoto. Nani? Jackie Marko 11:23. Boaz wa Ibrania 4:14. Tuanze Mchungaji Jacobo, Luka 6:45b. Mke wako Mithali 18:21. Mama Epa Warumi 10:9 mpaka 10. Alafu nani? Jackie Marko 11:23. Alafu mchungaji Boaz Godfrey Saha wa Ibrania 4:14. Tuanze na ndio. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo. Turudie wote hapo. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo. Moyo maana yake hawezi kusema mambo ambayo hayako moyoni. Amen. Unayosema yako moyoni, na unapoyatoa na kuyazungumza na kuyasema, maana yake unakamilisha uumbaji kwenye ulimwengu wa roho. Tunaangalia ukiri ulivyo ni sababu ya kuleta muujiza. Amen. Amen. Maana yake ni kwamba kumbe inabidi kubadilisha hali ambayo iko ndani ya moyo wa mtu ili useme mambo ambayo yako sawasawa na muujiza. Ukisema mambo ambayo yako sawasawa na muujiza, unasababisha kuumba huo muujiza kwenye ulimwengu wa roho na utokee katika jina la Yesu. Amen. Mithali 18:21. Mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima, yani uzima na mauti, vyote vimewekwa katika uweza wa ulimi. Mauti ya biashara na uzima wa biashara hauko kwenye biashara, uko kwenye ulimi wa mwenye biashara. Mauti ya biashara na uzima wa biashara hauko kwenye mtaji wa biashara, uko kwa kinywa cha miliki wa biashara. Uzima wa ndoa hauko kwa wanandoa tu, uko kwa vinywa vya wanandoa. Mtu mmoja ampigie Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe. Biblia inasema naye aupendao atakula matunda yake. Matunda yake maana yake atakula sawasawa na anachosema, ataishi sawasawa na anachosema, atafanya sawasawa na anachosema, ataendesha sawasawa na anachosema, atalala sawasawa na anachosema, atakula sawasawa na anachosema, ataishi sawasawa na anachosema. Halo? Unaona vile tunaua ndoto zetu? Do you see how do we kill our destiny? Kwa kile tunachokisema. Ukishaanza kusema mume wangu ni mbaya, tayari umeshaisha. Kwisha. Ukishaanza kusema mke wangu ni mbaya, umeshakwisha. Maana yake umeifanya hiyo kuumbika kwenye ulimwengu wa roho. Na kinachozaliwa baada ya kusema ni sawa sawa na ulichosema. Ay. Kinachozaliwa baada ya kusema ni sawa sawa na ulichosema. Ukisema mume wangu mbaya, tayari namna yako ya kumuona inaanza kumuona kwa negative features. Akikunja sura Utasema amenikunjia sura mimi, kumbe maskini ya Mungu ana stress zake za kazini. Hello? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisema hii biashara sielewi elewi, tayari umeiua biashara. Ukisema hii huduma ni kama inajikongoja yenyewe, haiendi mbele, haiendi nyuma, ipo katikati, haijielewi. Ile kitendo cha kusema haijielewelewi tayari umeifunga kwenye ulimwengu wa roho na hakuna mahala itaenda. Hakuna mahala itaenda. Ni mpaka umebadilisha namna ya kusema, usemi wako umegeuza. Kumbuka, huwezi sema ambacho hakiko moyoni. Unachokisema ni kile kimejaa kwenye moyo. Ukikisema maana yake umekipa ruhusa ya kukitengeneza kwenye ulimwengu wa roho na kuwa kama kilivyo. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Wanaoendaga kwa sango, waliowahi kwenda kwa sangoma waliwahi kuniambia wakifika kule, moja ya mambo ambayo lazima wayafanye ni kuzungumza, ni kusema. Sasa msifanye kama vile hamyajui hayo wakati huwa mnaangalia movie. Kwani zile movie waga muangalie? Sio mnaangalia movie za kichawi hamjai kuangalia? Si mshaangalia? Wakienda sisi tumeshaangalia sana. Tena sana. Haya, kuna wengine mama anasema kuna wengine walishafanya na walishaenda na wanajua ya kwamba moja ya kanuni wakiwa kule wataambiwa semea kwenye kachungu waka. Si ndio? Sema unachokitaka. Si ndio? Kimsingi kile kitendo cha kusema kile unataka ni kwamba wewe mwenyewe ndio unayotoa, wewe ndo you give out a signature. Yaani kama ni kwenye contract, wewe ndio unayeweka signature ya mwisho kwa ajili ya hicho kitu kitokee. You give out a signature. Na ndivyo inakuwa. So kwenye ulimwengu wa mwana wa pendo lake, kuumba ni kule kwamba unachokisema unaumba. Kwa hiyo hali yako ni sawa sawa na ukiri. Hali yako ni sawa na ukiri wa unakiri nini? Ukishasema hii biashara mbona sielewi elewi, mbona sionioni, sioni wateja hawanitafuti. Sio wanitafuti. Ilibidi wewe uanze kuipenda kwanza, uisemee mema kwanza, uisemee vizuri kwanza, useme vizuri kwanza, halafu ndiko uwe umetengeneza hali hiyo kwenye ulimwengu wa roho na watu waanze kuipenda. Watu kuipenda ni matokeo ya wewe kuipenda na kuisemea vyema. Ndugu yangu, these are principles. Utabandikiwa mikono mpaka kichwa kitaota upala kama haujui kanuni, na hautatoboa. Utapeleka chumvi na mafuta na maji na nini na kila kitu mpaka kucha utapeleka, na hamna mara utaenda, kwa sababu ni kanuni ndio zinazohitajika ili kupiga hatua. Amen. Alikuwa anafuata. Ai. Okay. Warumi 9.
Warumi 10:9-10. Kwa maana neno la ahadi ni hili, panapo wakati huu nitakuja, na Sara atakuwa na mwana. Wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye akisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu.
Warumi ngapi? Mtu wa Mungu. Warumi 10:9. Yes, unaona sasa. Katika jina la Yesu. Sema vizuri sasa.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Kwa moyo mtu huamini kupata, alafu kwa kinywa mtu hufanyaje? Hata kupata. Kwa hiyo tunapata wokovu kama matokeo ya kukiri kile ambacho moyoni tumeamini. Amen. Tunapata kile ambacho moyoni tumeamini. Kwa hiyo lazima mtu aamini, halafu ndipo akiri. Amen. Wa mwisho alikuwa anafuata nani? Mtu mmoja akanisaidia mwenye mic. Ehe. Ehe. Rudia tena.
Marko 11:23.
Ehe.
Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yametokea, yatakuwa yake.
Ehe. Ila aamini kwamba hayo ambayo amesema yametokea yatakuwa ya kwake. Waebrania 4:14.
Waibrania 4:14.
Ndio.
Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu.
Na tuyashike sana.
Maungamo yetu.
4:14.
Ndio.
Rudia tena.
Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu.
Na tuyashike sana maungamo yetu. Hiyo version uliyosoma mchungaji. Confessions, yeah. Kiswahili. Bwana asifiwe. Maandiko tumeyasoma yote hayo. Maungamo maana yake ni confessions. Bwana asifiwe. Confessions maana yake kwa lugha nyingine ni ukiri. Amen. Ya, kwa tafsiri nyingine ni nini? Ni ukiri. Maana yake tushike kile ambacho tumekikiri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mambo yanayotokea tunapokiri. Jambo la kwanza ambalo linatokea tunapokuwa tunakiri, jambo la kwanza, ukiri unabadilisha hali yetu ya sasa. Ukiri unabadilisha hali yetu ya sasa. Zaburi 118:17. Zaburi 118:17. Ukiri unabadilisha hali yetu ya sasa. Maana yake ni kwamba kama kuna jambo ambalo unalihitaji, hali ya sasa ni ngumu, na muujiza wako unaohitaji, unahitaji Mungu akutokee kubadilisha hali ambayo iko sasa hivi. Maana yake jambo ambalo linapaswa kufanywa ni kukiri kinyume na ile hali ambayo mtu yuko nayo. Amen. Amen. Maana yake ni kukiri kinyume na hali ambayo mtu anaipitia saa hiyo. Zaburi 118 na ule mstari wake wa 7 anasema Bwana 17, yes. Yes, anasema sitakufa bali nitaishi,
Nami nitayasimulia matendo ya Bwana.
nami nitasimulia matendo ya Bwana. Sitakufa bali nitaishi. Maana yake huyu mtu alikuwa kwenye hali ya kufa. Amen. Na muujiza anaoutaka ni muujiza wa uponyaji. Huyu mtu alikuwa kwenye hali ya kufa na muujiza anaotaka ni muujiza wa uponyaji.
Na kama ni muujiza wa uponyaji, maana yake ili kubadilisha hali alionayo ilimbidi akili kinyume na hali alionayo. Maana yake kama biashara inaharibika, inakaribia kufa, maana yake kubadilisha hali ya biashara ni kukiri kinyume na hali ya biashara jinsi ilivyo. Ni kusema tofauti na hali iliyopo. Na unaposema tofauti na hali iliyopo, maana yake ni kwamba kile ambacho unakisema unakiumba. Kwa hiyo kama unakiumba, maana yake unabadilisha ile hali iliyoko kwenda hali nyingine sawa sawa na ukiri wako. Halo? Amen. Bwana asifiwe. Maana yake hali ambayo tunaipitia, hali ambayo inakuzonga, hali ambayo inakusumbua, hali ambayo inakutesa, inawezekana ni ngumu kabisa. Lakini nini kinafanyika? Ukiri wako ambao uko kinyume na hali unayoipitia, ule ukiri ndio unaogeuza ile hali. Maana ule ukiri unaumba hali mpya katikati ya hali ngumu. Amen. Nimesema tunapokiri ni sawa na tunaumba. Amen. Maana yake unapokiri kinyume na ile hali, maana yake unaumba hicho kitu kinyume na hali ambayo unaipitia. Kwa namna hiyo unageuza the situation you are going through. Unageuza hali ambayo unaipitia kuwa hali nyingine. Ndiyo Zaburi anasema sitakufa bali nitaishi niasimulie matendo ya Bwana. Maana yake alikuwa kwenye hali ya kufa, lakini anabadilisha hali yake ya kufa kuwa ya kuishi tena kwa kukiri wake wa kinywa chake kwamba mimi hali yangu ni mgonjwa sawa, lakini sitakufa bali nitaishi niasimulie matendo ya Bwana. Hey. Lakini ukisema mimi ni wakufa tu, mimi na unakufa kweli. Ukisema biashara, mimi biashara hii inavyoenda hivi sielewi. Hii biashara hii ndoa inakoelekea. Ukisema kitendo cha kusema hii ndoa inakoelekea, ni hii ndoa inakoelekea ni kufa, maana yake umethibitisha ya kwamba ife na inakufa. Kwa sababu halianzii kwenye kinywa, inaanzia ndani ya moyo. Si ndio? Haianzii kwenye kinywa, inaanzia ndani ya moyo. Na ikishaanzia ndani ya moyo, lazima tu kuna chembe chembe za imani zinaambatana na huo usemi, na unasababisha kile jambo kiumbike na kinatokea. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo linatokea ni tunapokiri tunabadilisha hali tulizo nazo. Amen. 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 Yoeli 3:10. Yoeli 3:10. Nini kinachotokea tunapokiri? Unapokiri, cha kwanza, mpatie mchungaji Jacobo pale. Cha kwanza tunabadilisha hali tulizonazo.
Biblia inasema yafueni majembe yenu yawe panga na miundu yenu iwe mikuki. Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari.
Hiyo ndio kwa nataka. Ya mwisho ni B. Amen. B, aliye dhaifu aseme mimi. Aliye dhaifu aseme mimi. Aliye dhaifu aseme mimi ni nini? Aliye dhaifu, maana yake huyu mtu ni dhaifu kabisa, ila anapaswa kusema kinyume na hali alionayo ili abadilishe hali yake. Haleluya. Anapaswa kusema kinyume na hali aliyo nayo ili abadilishe hali yake. Akisema mimi ni mdhaifu, ni kweli anazidi kuongezeka, kudidimia na mpaka kufa. Anasema aliye dhaifu aseme mimi ni hodari, mimi nina nguvu, mimi ninaweza, mimi ninaweza, Mimi nina nguvu. Na hili neno likiambatana na imani, kuna chembe chembe za kuweza zinaanza kuumbika. Kuna chembe chembe za kuweza zinaanza kuumbika. Kuna hali ya kuweza inaanza kuumbika. Kuna hali ya kuweza inaanza kuumbika. Unashangaa kuna opportunities unaanza kuziona ambazo ulikuwa uzioni kabla. Macho yanafunguka, mapua yananusa vizuri, masikio yanasikia sawasawa, miguu inatembea sawasawa, kwa sababu tayari kuna kitu ambacho umekisema tofauti na hali mbaya, na inageuza hali yako. Ukisema tu mimi jamani, unajua mimi naumwa, naumwa hapa. Ukisema tu naumwa, jamani kweli naumwa, naumwa. Kitendo sema naumwa, tayari figo, mapafu, akili, nyonga zote zinaambiwa wewe ni mgonjwa, nyong'onyea, unanyong'onyea, naumwa. Ukiumwa tena, akikwambia mwingine akupigia simu tena, bwana hapa vipi? Naumwa. Ambia unaumwa, pole. Ananyong'onyea tena. Pole, unanyong'onyea tena. Hatimaye utoki kitandani na utakufa. Bwana asaidie sana. Anasema aliye dhaifu aseme nina. Bwana, hebu sema kwa nguvu. Aliye dhaifu aseme nina nguvu. Kuna wakati haupaswi kulialia. Watu wakikuonea huruma haimaanishi kwamba utapona. Acha ujinga ukaishi. Bwana asifiwe. Kuonewa huruma haimaanishi kwamba huruma zao hazikuponyi. Huruma yangu haikuponyi. Huruma ya mtu haikuponyi. Jitie nguvu katika nani? Katika Bwana. Acha kulialia. Anasema aliye dhaifu aseme nina nguvu. Kuna wakati mwingine inabidi ulale njaa. Ukilala njaa, nikupigia simu nikuulize umekula, sema nimeshiba. Hapo haujamjibu mtu kwamba umekula au hujala. Si ndio? Haujajibu kama umekula au haujala, ila anajua kwamba umeshiba. Kuna kushiba kuko kwa namna nyingi. Unaweza kunywa maji ukashiba ila hujala. Unaweza kushiba neno ukashiba. Bwana asifiwe. Come on, natamani watu wanielewe na kwamba hii dunia hakuna mtu anakuonea huruma. Hakuna kukuonea huruma. Ukimwacha mama yako mzazi na baba wa siku hizi ni wakali, hatukuonee huruma. Lazima ujikaze katika Bwana. Ukishafikisha miaka 25 hakuna yatima wa miaka 20. Yatima mwisho ni miaka 5. Miaka 15 30 ni mtu mzima. Acha ujinga kujiliza mimi yatima, mimi yatima. Acha ujinga ukaishi. Yatima, sikia mtu ni yatima. Hapa wote hapa asilimia ngapi hapa ni mayatima wote sasa? Kwa wote tuanze kulia mimi yatima, mimi yatima, mimi yatima. Acha. Yatima. Yatima ni watoto wa miaka 5 mpaka mingapi? Miaka 18, 20 unalia uyatima. Mnyonge aseme nina nguvu. Unachosema kinakuwa. Bwana asifiwe. Unachosema kinakuwa. Natamani watu mmoja nielewe, kuna hasira ya Mungu imeniingia saa hii. Tuna kizazi ambacho kinalegalega, kipo yani kiko hivi tu kila saa kiko hivi. Achana ujinga. Maisha sio mepesi hivyo. Hawajakwambia ukweli. Hao ambao wanakupa hela hawajakwambia ukweli. Wanafanya nini wapate hela? Hawajakwambia ukweli. Wakati fulani nimefanya biashara, nimefanya kazi kwenye kampuni ya Olam ya kukusanya pamba. Miaka hiyo niko bado nasoma. Halafu nilikuwa nafanya biashara, nilikuwa na kitengo kigumu sana. Nilikuwa nafanya procurement ya cotton, tunatoka Shinyanga mjini mpaka vijijini. Kule vijijini mimi kitengo changu nilikuwa naitwa quality control. Nafanya kazi ya kupeleka pesa kwa wale wanunuzi wa vijijini. Wao wananunua kule, wanakusanya kwenye magala kama haya, halafu wanakuja, mama shanielewa, anafanya procurement huyu. Wanakuja wale mabosi, tunatuma magari yanachukua zile pamba na kupeleka Jineli. Sasa mimi ndo mpeleka hela. Kazi nilikuwa naifanya, nabeba asubuhi, tunaamka tunaenda bank. Napewa milioni 50, Milioni 100, kuna siku nikapewa milioni 200. Halafu zinawekwa kwenye begi. Unashtuka mwanangu? Ndio hivyo baba. Utaziona, usijali. Zile milioni 200 napewa kwenye begi. Lile begi nalivaa hapa, hapa, halafu napewa koti kubwa. Koti kubwa, yale makoti makubwa yale. Halafu nalivaa juu yake. Nafunga zipu. Nachukua pikipiki Honda zile ndefu, zile kubwa zile. Zile XL. Asante. XL ile ukichukua, nikipita hapa katikati yako hapa, ule mwendo nao pita nao, unaniombea Mungu alaze mahali pema peponi. Siku moja nikaenda, bahati mbaya nikawa natakiwa kufanya vituo vingi. Nikapiga vituo vingi, na sasa changamoto kubwa ilikuwa aina ya watu wangu, sababu walikuwa wanajulikana kuna hela. Kwa hiyo kuuawa ilikuwa ni jambo la kawaida kwenye season. Yaani kuuawa, kusikia QCI, kifupi cha Quality Control ni QCI. QCI ameuawa ni jambo la kawaida, yani kusema amepigwa risasi, jambo la kawaida, kwa sababu michezo mingine ilikuwa inaweza kufanyika ambayo yani huwezi kuelewa. Lakini utasikia fulani kapigwa risasi, wanajua, wakisikia pikipiki wanajua hela zinaenda. Kwa hiyo ilibidi niwe uwe natumia akili nyingi ya kujua watu wasijue kwamba saizi uko wapi. Usijue uko wapi ili uwe salama. Maisha sio mepesi, inabidi watu wasijue uko wapi. Ukipita njia hii, wakati wa kurudi inabidi usirudie hapo hapo. Utafute namna nyingine ili uwe salama. Siku moja nikazunguka vituo kama 7 8 hivi, bahati mbaya jioni ikafika. Sasa jioni ikishafika wanakutangiza. Wanakutangulia kwenye njia ambayo lazima upite. Nikakaa nikapiga hesabu. Nikasema maisha yangu na hela niko nazo hazijaisha. Ili nilazimu nipige pikipiki mle kijijini kwa akili nyingi. Nikapiga kwa nguvu pa pa pa, nikazunguka hivi rrrr, alafu nikabaki humo humo bila wao kujua. Alafu nikatafuta mti, nikazima pikipiki, nikapanda juu ya mti nikalala. Alafu saa 12, ile saa 12 alfajiri, shusha pikipiki. Sasa hawaelewi huyu saa 12 nani anapita saizi? Wa kawaida wa mtaani hapa hapa. Kumbe hali sio nyepesi, mambo sio mepesi, dunia sio nyepesi. Ukiona hivi hela binti umepewa na mtumishi wa Bwana, Bwana akubariki, unajua tu amina. Ila ilikotoka inabidi Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tubadilishe hali zetu yakiwa ni matokeo ya kile ambacho tunafanya nini? Tunakikiri. Bwana asifiwe sana. Lazima ubadilishe, yani usijinyong'onyeshe. Nimesimulia huo mfano ili ujue kwamba haupaswi kujinyong'onyesha na kuonewa huruma. Wewe ndio wa kugeuza hali ulionayo. Mwenye mchovu aseme nina nguvu, aliyechoka aseme mimi sijachoka, niko sawa. Kuna wakati mimi nimeenda kuhudumu ndugu yangu, niko naumwa serious, yani serious kabisa. Naumwa, niko hoi hoi, ila natakiwa nikahudumu. Unajitia nguvu katika Bwana. Uponyaji unaupatia madhabahuni. Sio mara mbili wala mara tatu yani. Nakuja hata hapa, huyu anajua. Unaumwa lakini nakuja hapa na hudumu namaliza, Bwana ameniponyea hapa hapa. Mdhaifu aseme nina. Amen. Abadilishe hali yake. Jambo la pili, oh ya, na muda umeisha. Jambo la pili ambalo linatokea, tunapokiri tunaumba jambo jipya. Wafilipi 4:13. La kwanza nimesema tunabadilisha hali yetu ya sasa. Amen. Ya pili nimesema tunaumba jambo jipya. Na kwenye kubadilisha hali ya sasa, watu wa Mungu, kwenye kubadilisha hali ya sasa, kuna wakati mwingine, kwa mfano, Mtoto anaweza akawa anaumwa, niandalie wa Filipi. Anaweza akawa mtoto yuko vibaya, si ndio? Ana tabia, na tumewahi kusikia ushuhuda wa mchungaji mmoja alisema hapa madhabahuni kwamba alikuwa mtu wa mlevi, si ndio? Alikuwa mtu wa madawa, halafu mama yake akaanza kumuita wewe ni mtumishi, si ndio? Si ndio? Si ndio? Hiyo ni nguvu ya ukiri. Akaanza kumuita mtumishi wa Bwana. Mtumishi, leo tunavyoongea, yule mtumishi ni mtumishi kweli wa Bwana. Kilichotokea ni nini? Alipokuwa mama anakiri, alikuwa anaumba kwenye ulimwengu wa roho. Alikuwa anaumba hicho kitu. Wamama, semeni mambo mazuri kwa habari ya watoto wenu. Asikosee ukamwambia muone kichwa chako kama boga. Unaumba boga. Bwana usaidie sana. Ukisema sijui mwanangu muone wewe ni una akili mbaya kama baba yako, ndivyo unasema na ndivyo unaumba na ndivyo anakuwa. Ni swala la muda tu. Ni swala. Miujiza mingine kama miujiza ya kuhitaji Mungu akutokee kwa watoto ni kubadilisha namna yako ya kusema juu ya watoto. Badilisha namna ya kusema. Sema positive things. Sema vitu chanya kwa ajili yao. Unaumba vitu chanya kwa ajili yao. Jitofautishe. Acha kujiambia sisi ni wa ukoo, wa ukoo, wa ukoo ulio ukoo wetu wa maskini. Ukoo wetu wa maskini. Sikiliza, unaweza kuanzisha ukoo wa matajiri kutokea kwako katika jina la Yesu. Yaani ukoo wako unaweza ukawa matajiri ingawa umetoka kwenye koo masikini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bibi, kwani si ndivyo ilivyo? Yaani unaweza ukaanzisha ukoo wa matajiri kutokea kwenye koo masikini. Kwa nini? Kile ambacho unakikiri ndivyo kinakuwa, na unapokiri inakupa courage, inakupa courage ya kufanya sawasawa na kile ambacho unakiri, na baada ya muda kinakuwa sawasawa na ulivyokiri. Unaweza anzisha familia ya kisasa kutokea kwenye familia ya kimaskini. Bwana asifiwe. Ila ukikaa na historia yako kwamba sisi kwetu, sisi kwetu, sisi kwetu, ni kweli kwenu, na utabeba hiyo ya kwenu na utakuwa wa hivyo hivyo mpaka kizazi kingine. Badilisha hali yako saa hii. Ai. Bwana asifiwe. Jambo la pili linalotokea ni kuumba mambo mapya. When we confess, when we declare, we create a new things. Amen. Tunapokiri tunaumba mambo mapya ambayo hayajawahi kuwako. Tulisema juzi, nilifundisha nikasema lile andiko linasema hata mambo ambayo hayakuingia ndani ya mioyo yetu, tumefunuliwa sisi kwa Roho wa Bwana. Tukishafunuliwa haupaswi kuishia kwenye kufunuliwa, unapaswa kuishia kwenye kuyatamka na yenyewe yaweze kutokea na kuwa halisi kwenye maisha yako. Amen. Amen. Haupaswi kuishia kufunuliwa, inapaswa kuishia kwenye kuyafanya kuwa halisi, kuyatamka, kuyasema, kuyasema, kuyasema. Na unapoyasema yanasababisha kuanzisha kitu fulani kama college sawasawa na kile ambacho umesema. Amen. Na baada ya muda ukaufanyia kazi, maisha yanakuwa mepesi katika jina la Yesu. Jamani, haleluya. Jambo la pili nimesema sasa ni kuanzisha mambo yanaanza. Mwanzo mambo wa Filipi. Sema kwa sauti tena.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye.
Anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiae nguvu. Sema tena hapo, nayaweza mambo yote katika yeye anitiae nguvu. Sema tena, nayaweza mambo yote katika yeye anitiae nguvu. Kanuni za dunia zinasema mshika mbili moja.
Umponyoka, si ndio? Kanuni ya Mungu inasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiae nguvu. Haleluya. Unaweza kuwa baba bora, saa hiyo hiyo ni mtumishi bora, saa hiyo hiyo ni mume bora, saa hiyo hiyo ni mfanyakazi bora, saa hiyo hiyo katika yeye atutiae nguvu. Ni kuna vitu vichache tu vya kukusaidia hapo ili kwamba uyaweze yote katika ya kutiae nguvu. Kukusaidia hapo. Moja ni kuweka vipaumbele, kujua wewe ni nani na kipi cha kwanza, kipi cha pili, kipi cha tatu. Kama ni baba ni mama, kama ni baba ni mume, wakati huo ni mtumishi, mfanyakazi, unaweka vipaumbele. Halafu unakuja kwenye to do list. Unajua kila siku natakiwa kufanya jambo gani kwenye familia, jambo gani kwenye nyumba, jambo gani kwenye ofisi, jambo gani kwenye kazi, jambo gani kila eneo, to do list. Wabongo wengi asilimia 98.00001 hawana tabia ya kuweka to do list. Haina tabia, haipo. Kujua nini cha kufanya. Tunafanya mambo kama ajali. Tunafanya mambo kama ajali. Haikupaswa kuwa hivyo. Bwana sifiwe. Ndio maana misemo ya wadunia inatushika. Eti mshika mbili moja umponyoka. Hakuna, sio kweli. Unaweza shika 18 na yote yakaenda. Sio mbili peke yake. 18 na yote yakafanyaje? Yakaenda. 18 yakaenda. Nimewahi kuishi na mzee mmoja ambaye ana vyeo vikubwa. Mashemasi mko wapi? Tumewahi kuishi na mzee mmoja ambaye ana vyeo vikubwa zaidi ya 4 vikubwa. Achilia mbali masuala ya familia. Zaidi ya 4, mpaka nikamuuliza, wewe mzee unawezaje? Yaani ilibidi siku moja niende ofisini nimuulize kabisa. Mzee wako yule wa Arusha. Ilibidi nimuulize, wewe mzee unawezaje? Yeye mwenyewe ndio katibu wa umoja wa Wakristo wote kwenye ule mji. Yeye mwenyewe ndio askofu ni katibu wa ni askofu. Wakati alikuwa sio ni katibu tena wa Pentecost Churches. Wakati huo huo ndio askofu wa mkoa wa TAG wa huo mkoa. Wakati huo huo mchungaji kiongozi. Wakati huo huo sijui ni nani. Sijui nani, kama nafasi kama 5 4 nzito. Kabidi muulize, wewe mzee unaendaje? Akaniambia nayaweza mambo yote katika njia ya nguvu. Tunapokiri tunatengeneza jambo jipya sawa sawa na kile ambacho tumekiumba ndani ya moyo. Amen. Jambo jipya maana yake ambalo halijawahi kuweko linakuweko kwa mara ya kwanza. Halijawahi kuwepo kabisa, linaumbika moyoni. Likishaumbika moyoni, linapita kwenye kinywa, linapata nafasi ya kuumbwa, linaanza kusemwa. Linaposemwa linaumbika. Baada ya muda nachukua hatua, umetoboa. So piga Bwana Yesu makofi ya shangwe. Halafu tukaombe. Nimalizie halafu tukaombe. Aya. Ninaamini sana katika watu kukutana na Mungu, kufunguliwa kupitia mafundisho. Bwana asifiwe. Mimi ni muumini sana wa mafundisho. Hekima. Hekima. Na akili. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengi ambayo yanaweza kupunguza idadi ya maombi kama hekima na akili inaweza ikawepo. Amen. Tuangalie hatua za kuelekea muujiza wako. Niishie hapo. Kuna hatua kama 4 tu za kuelekea muujiza wako. Hatua za kuelekea muujiza wako, ili nisisimame na kushuka. Hatua za kuelekea muujiza wako. Hatua ya kwanza ni kubadilisha namna unavyojiona. Hatua ya kwanza ya kuelekea muujiza kutokea kwenye kukiri. Amen. Kutokea kwenye kukiri. Hatua ya kwanza ya kubadilisha, ya kupata muujiza wako kutokea kwenye kukiri. Hatua ya kwanza ni kubadilisha namna unavyojiona. Mithali 23:7a.
Mithali 23:7a. Mpe kaka Jacob. Mithali 23:7a. Ehe. Halafu Luka 4:45a. Luka 4, tuanzie na Mithali 23:7a. Jakobo.
Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana yake hatua ya kwanza ya kubadilisha namna yako ya maisha kupitia kukiri, hatua ya kwanza ni ya kubadilisha jinsi unavyojiona. Amen. Unataka muujiza kwenye eneo la uchumi, badilisha namna unavyojiona kwenye uchumi. Maana uonavyo nafsini mwako ndivyo ulivyo. Unataka muujiza kwenye eneo la ndoa, badilisha namna ya kujiona kwenye ndoa. Ukijiona mdhaifu kwenye ndoa, unajiona uwezi kwenye mambo ya ndoa, unajiona haufiti kwenye mambo ya ndoa, badilisha namna ya kujiona. Ujione kama anayefaa, ujione kama anayeweza. Unapojiona tayari ni hatua ya kwanza ya kuelekea kwenye badiliko la kupata muujiza wa ndoa kukaa sawa sawa. Amen. Ni kubadilisha, badilisha wewe namna ya kuona unavyojiona, maana jinsi unavyojiona ndivyo ulivyo. Manake you act according to what you are. Manake unaitikia sawasawa na vile ulivyo na vile unavyojiona. Kwa lazima kwanza tubadilishe namna tunavyojiona. Ni kweli, ni kweli. Taarifa zinasema nimetoka kwenye familia maskini, familia ngumu, haijielewi. Ni kweli, ni kweli. Lakini sasa mimi hapa, mimi hapana, hapana, mimi sio wa hivyo. Mimi hapana, mimi sio wa hivyo. Hapana, hiyo ni historia. Ni mzee na wazee wake wa nyuma, sawa, ila mimi sio wa hivyo. Mimi sio wa hivyo. Mimi sio wa hivyo. Na unawezaje kubadilisha namna ya kujiona? Tunabadilisha namna ya kujiona kwa kubadilisha taarifa zilizoko ndani ya moyo. Tunabadilisha namna ya kujiona kwa kubadilisha taarifa zilizojaa ndani. Kama taarifa ni za umasikini, badilisha, weka taarifa za utajiri. Halafu ona possibilities za kupata utajiri. Ona possibilities za kupata utajiri. Kuna namna tu hapa nikikuelezea, nikakwambia ana biashara ya matikiti iko 1 2 3, nikakuelezea upande mmoja tu wa kufanikiwa. Unajiona wewe ni bilionea. Si ni kweli? Si ndio? Kwani mmewasahau wale motivational speakers walipata umaarufu sana hapa katikati? Hiyo maana yake you feed up yourself with good news na taarifa njema. Zile taarifa ambazo unaziingiza moyoni mwako ndio zinazoenda kujenga. Yaani nimeongea kitu kimoja kikubwa, sio kama mmenielewa. Tumeelewana hapo? Yaani namna halisi sahihi, namna rahisi ya kubadilisha unavyojiona ni kubadilisha namna ambavyo taarifa zako za ndani, ni kubadilisha taarifa unazozisikia. Ukisikia sana, imani huja kwa kusikia, si ndio? Imani huja kwa kusikia. Ila imetajwa imani ya Yesu Kristo. Lakini ukweli ni kwamba imani yoyote inakuja kulingana na taarifa unazozisikia. Kwani ili mtu atoke kuwa dini moja kwa aokoke, si lazima asikie? Si ndio? Asikie habari za Yesu, halafu ndio aamini, ndio aokoke. Si ndio? Na sasa hivi ukisikia habari za kufanikiwa ndio zinajenga imani ya kufanikiwa, na kisha ukichukua hatua unafanikiwa. Kwa hatua ya kwanza ni kubadilisha namna ambavyo unajiona. Hiyo imekaa sawa. Mstari unaofuata. Andiko linalofuata. Nimesema nini? Luka 4:45a.
Luka 6:45. Samani. Tumesoma hiyo. Luka 6:45. A. Ehe. Sema.
Mstari wa 45a. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema.
Mtu mwema katika hazina njema ya nini? Ya moyo wake hutoa yaliyo mema. Hiyo si imeshajieleza. Hatua ya pili. Hatua ya pili ni kutafuta na tafuta na amini ahadi za Mungu juu ya muujiza wako. Tafuta na amini juu ya ahadi za Mungu, Tafuta na amini ahadi za Mungu juu ya muujiza wako. Yeremia 1:12b. Jakobo, Yeremia 1:12b. Alafu ya na Luka 1:45. Yeremia 1:12b, Luka 1:45.
Kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
Asante. Hiyo ya pili yake. Luka, kwa maana naliangalia neno langu ili nilitimize. Bwana asifiwe. Maana yake ni kwamba watu wa Mungu, Mungu hajibu, kaa hapo tulia. Mungu hajibu kwa sababu unaumia. Kama ni kuponya, Mungu hajibu kwa sababu umeumia sana. Haiko hivyo. Yaani Mungu hakuponyi kwa sababu umeumia sana. Mungu anaponya kwa sababu kubwa mbili. Cha kwanza, anaponya kwa sababu neno lake litimizwe. Amen. Lakini pili, anakuponya ili atukuzwe. Ili Bwana atukuzwe. Akifanya jambo kwako Bwana anafanya kwa ajili yake yeye mwenyewe, sio kwa ajili yetu. Kwa hiyo ili tuweze kupata muujiza, lazima kile ambacho unakitaka Mungu akufanikishe kiwe na sifa mbili. Moja, kiwe kinamrudishia Bwana utukufu. Mbili, kiwe sawasawa na ahadi zake na neno lake. Amen. Amen. Lazima kiwe sawa na neno lake, kwa sababu huliangalia neno lake apate kulitimiza. Lazima tujiulize, je, neno la Bwana limesemaje hapo kwenye jambo ambalo ninalitaka? Amen. Neno la Bwana linasemaje hapo kwenye jambo ambalo nafanyaje? Ninalitaka. Anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi. Halafu unapoenda mbele zake na kumwambia Bwana umesema, Bwana umesema, Bwana umesema. Kumbuka ile story ya Yesu pamoja na shetani wakiwa wanafanyaje? Wanajibizana. Walikuwa wanajibizana kwa neno. Shetani anasema neno, Yesu anasema neno. Imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Na hata Biblia inavyosema, njoo tuzungumze, lete hoja zenye nguvu. Kimsingi hoja yenye nguvu ni neno la Bwana, sio maneno mengi wala kupangilia maneno. Ni hoja yenye nguvu kwa Bwana ni neno lake, maana uliangalia neno apate kulitimiza. Kwa hiyo unapoenda unasema, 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 sitakufa bali nitaishi, sitakufa Bwana nimeteseka, sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo. Sikiliza, niyasimulie matendo ya Bwana. Sio sitakufa bali nitaishi ili nipendeze, nilinge na mtaani wanijue. Hapana, hivyo utakufa na utakufa kabisa.
Lakini Bwana akijua unataka uishi ili usimulie matendo ya Bwana, maana yake umfanyie yeye, yeye awe na faida. Maana yake yeye awe na faida. Kama ni kwa ajili ya faida yake, anaachilia uzima, anaachilia uzima, anaachilia uponyaji, anaachilia uzima, uzima unakuwepo, maana yeye atafaidika na uzima ulionao. Haleluya. Kuna mambo Mungu akiangalia hivi anakuachia tu kapumzike kwa amani. 41 ngapi hiyo? Utaenda usome. Hiyo nimeshaelewa. Jambo la tatu, kiri kwa kinywa. Hatua ya tatu, kiri kwa kinywa chako. Kiri kwa kinywa chako. Kiri baada ya kujua ahadi za Bwana, zikiri kwa kinywa chako. Warumi 10:10. Waebrania 4:14. Waebrania tumeshasoma. Warumi 10:10. Kiri kwa kinywa chako.
Hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Ndio. Bwana asifiwe. Tukishakiri maana yake tumeyafanya na kuyaumba hayo mambo ambayo tumeyakiri. Amen. Jesus Christ. Hatua ya mwisho. Hatua ya mwisho ni kuchukua hatua mahususi. Hapo kuna maandiko mengi ila tusome moja. Chukua hatua mahususi. Yakobo 2:22. Yakobo 2:22. Yakobo 2:22. Kutoka 14:15 alafu 21 mpaka 22. Kutoka 14:15, 21 mpaka 22, alafu na Wafalme wa Pili 7:3 mpaka 4. Leo tutasoma tu Yakobo.
Yakobo 2:22. Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yake.
Kwa ilikamilishwa kwa njia ya matendo yake. Watu wa Mungu, baada ya kukiri kile ambacho umekisema, sasa inabidi uchukue hatua sawa sawa na ulichokiri. Amen. Ni kuchukua hatua sawa sawa na ulichokiri. Kuchukua hatua sawa sawa na ulichokiri. Maana yake kama unaumwa na unahitaji uzima, ni kuchukua hatua kuelekea uzima. Amen. Ni kuchukua hatua kuelekea uzima. Ukisoma kwenye Kutoka 14:5, 21, tunaona habari ya Musa na wana wa Israeli ambapo wamefika kwenye bahari ya Shamu. Na walipofika Musa akaanza kumlilia Mungu. Anamwambia Mungu, inakuwaje hapa? Halafu Mungu anamuuliza hivi, mbona unalia? Una nini? Si una fimbo? Piga maji, atafanyaje? Itagawanyika. Musa ndiko 22 Kutoka 15 hiyo mstari wa 22, Musa anapiga bahari, maji yanagawanyika, halafu wanapita. Bwana tusaidie sana. Maana yake bila Musa kuchukua hatua ya kupiga maji yasingegawanyika. Yasingegawanyika. Kwa hiyo kwenye hitaji ambalo unahitaji kwa Bwana lazima uchukue hatua stahiki. Chukua hatua za madhubuti, sio madhubuti. Nini? Stahiki ndio sawa sawa. Yaani hatua ambazo zinatakiwa kuchukuliwa sawa sawa na kitu ambacho unataka muujiza wako. Amen. Unataka mtoto, kuna hatua stahiki za kupata mtoto. Amen. Baada ya kumwamini Mungu. Unataka biashara, kuna hatua stahiki za kupata biashara. Unataka jambo lolote ambalo unataka lina hatua zake za kupokea muujiza. Amen. Chukua hatua. Ukichukua hatua, baada ya muda mambo yanakaa sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukiri wetu unaamua matokeo ya nini? Ya muujiza wetu.
Ukiri wetu unaamua matokeo ya muujiza wetu. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Natamani tuombe kwa ufupi na kwa uchache, lakini umeelewa. Utaendelea kuomba pale nyumbani. Kwa dakika hizi chache natamani tuende mbele za Bwana. Halafu uende ukaseme. Najua kuna watu wa design mbili hapa. Kuna watu ambao wa kwanza wako wenye hali ngumu na wanataka kubadilisha hali zao. Wanataka kubadilisha hali zao. Nataka uende mbele za Bwana, uende mbele za Bwana. Ile hali unapitia, uende mbele za Bwana. Ile hali unapitia, useme kinyume na hali hiyo. Anayeumwa aseme ni mzima, mwenye ugonjwa aseme nimepona. Kila mmoja sawasawa na jambo lake. Umwambie Bwana sawasawa na jambo lako. Mkiri tofauti na kile ambacho kinakutesa. Kama ni jambo linakutesa,